Harakati za Mwaikenda zinakuletea tukio la kuapishwa kwa wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa kata Ramadhani mkoani Njombe. Uapisho huo ulifanywa na hakimu mkazi wa wilaya Njombe Isack Mlowe baada ya kuwa washindi wa uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Hapa hakimu mkazi huyo akiwaeleza washindi hao utaratibu wa kuapa.
Ya uadilifu na uaminifu. Kwa hiyo kila siku nakala yako moja huwa unakumbuka unapotenda majukumu yako kwamba kuna kiapo nilikula sehemu fulani. Kabla sijafanya mambo tofauti, basi kiapo changu nilichokula mbele ya nani? Ya hakimu na mashahidi ambao watakuwepo siku ya leo. Kiapo hiki hakijatoka hewani. Kiapo hiki ni kwa mujibu wa sheria ambapo tunaongozwa nayo ya uchaguzi. Tunaongozwa na kanuni ndogo ndogo za uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ya mwaka 2024, kanuni ya 48 ndio inasema kwamba kiongozi yoyote atakayechaguliwa lazima ale nini? Kiapo, ndipo aanze kutenda nini? Majukumu yake. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki kiapo kipo kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Mambo ya kuzingatia kwenye kiapo hiki. Mambo ya kuzingatia kwenye hiki kiapo ni haya yafuatayo. Moja, tunaapa kila mmoja kwa nafsi yake. Kiapo kimeandikwa neno mimi, sio sisi. Jamani, tunaenda tunaapa kila mmoja kwa nafsi yake yeye. Jambo jingine la kuzingatia, tunaapa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo jingine la kuzingatia ni kwamba kiapo hiki tukisha hapa kinatufunga kisheria. Tunaenda kufungwa na hiki kiapo kisheria. Ukikiuka, maana yake utahukumiwa kwa mujibu wa kiapo hiki kwamba uliapa, si ndio? Kwa hiyo ni mkataba wa kisheria. Kwa hiyo nitaomba ndugu zanguni, nikiangalia haraka haraka hapa nimeona wazee wawili tumevaa kofia. Nitaomba tutoe kofia watatu, nitaomba kofia zetu tutoe. Lakini pia nitaomba sasa utaratibu ufuatao uzingatiwe wakati wa kuapa. Kwanza tutasimama wote wakati wa kuapa. Mkono wa kulia utanyosha hivi. Unaona nilivyonyosha kwa heshima na taadhima. Mkono wa kushoto utashika umbali ambao unaweza kusoma kiapo chako. Kishapo utasoma kiapo kuanzia neno mimi, utamalizia ya Mwenyezi Mungu nisaidie. Hiyo sehemu A. Tutakuja sehemu B. Sehemu B utaanza mimi, utamalizia ya Mwenyezi Mungu nisaidie. Baada ya pale tutakaa chini, tutaweka saini zetu. Tutaweka saini zetu, na tukishafanya hivyo tutakuwa viongozi rasmi. Mpaka sasa hivi nyinyi bado ni wateuliwa, si bado hamjawa viongozi. Baada ya kiapo hiki tutakuwa sasa viongozi rasmi wa serikali za nini? Za mitaa husika. Na ndipo sisi wengine sasa mashahidi wote tutapata nafasi ya kuwapongezeni rasmi. Tutawapongezeni kwa hilo. Lakini tunawapongeza huku tukiwatuma mkafanye nini? Kazi.
Ndipo kiapo kikaanza.
Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa na kwa vyovyote sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi.
Naye afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Njombe Samson Meda alikuwa na haya ya kusema.
Lakini nipongeze sana mashahidi mlioshuhudia viongozi wa kiapa. Hii ni uthibitisho tu kwamba wako tayari kuwatumikia. Wapatieni ushirikiano wa karibu sana ili kuhakikisha shughuli za maendeleo katika mitaa yetu, katika kata yetu zinasonga mbele. Nimehimiza tuepuke migogoro, mivutano. Uchaguzi umekwisha, ni wakati wa kuchapa kazi tu. Kwa hiyo kazi lazima iendelee.
Hapa nawaletea katibu mwenezi mstaafu wa mkoa wa Njombe Erasto Ngole, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wana CCM walioendesha harakati za kuhakikisha wagombea wa CCM wanashinda, akitoa somo kwa viongozi hao.
Heshimiane, mjumbe kwa mjumbe, mheshimiane. Mwenyekiti ataheshimu wajumbe wake, na wajumbe lazima mumjali na kumtii na kumheshimu mwenyekiti wako, ndio kiongozi wako. Na wenyeviti, mimi niwaombe, hawa ni wajumbe wenu, mkawapende na kuwaheshimu na mkafanya nao kazi. Ila ukiona anazidisha mapembe, kata mapembe, kwa sababu atakupindua. Na akionyesha dalili za kupindua, maanake hapo kazi zitakuwa haziendi. Siku zote mtakuwa mnajihami kwenye mambo ya chama. Pindua aondoke, mfikishe kwenye chama, chama wajadili, aende pembeni, mtafute mtu mwingine. CCM oye! Tunachotaka ni maendeleo, viongozi wangu wa chama.
Hapa ni baadhi ya wenyeviti na wajumbe wakitoa neno la shukurani kwa kufanikisha ushindi wao.
Kwanza nikishukuru sana chama chetu cha Mapinduzi, ikiwezekana tukipiga makofi kwa nguvu sana. Lakini la pili niwashukuru viongozi wetu wa chama kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini mimi na wenzangu hatujajadiliana, lakini nasema tu kwa ujumla. Kwanza sisi tutatoa ushirikiano kwa viongozi wetu wa chama kwa nguvu zetu zote. Lakini la pili, tutawahudumia wananchi wetu kwa nguvu tena bure pasipo malipo kwa moyo wetu wote. Lakini la mwisho, tukiombe chama chetu cha Mapinduzi. Sisi ni binadamu, inawezekana tuna mapungufu sehemu fulani, tunaomba mtusaidie sana kama viongozi. Kinachotokea mheshimiwa na viongozi wetu wa chama, badala ya kutuita na kuongea, badala yake mmegeuzwa sasa kuwa kama sisi ni sehemu ya utalii. Maana yake ni nini? Tunaondoka na kwenda kutusemea mbali huko, jambo ambalo sisi tunaona sio nini, sio sahihi sana. Kumbukeni kazi hizi tunafanya bila mishahara. Kwa wajibu wenu pia wa viongozi ni pamoja na kututia sisi moyo, sisi viongozi. CCM hoye!
Chama cha Mapinduzi, hongereni sana kwa jukumu tulilokuwa nalo zito kabisa hili, lakini tunamshukuru Mungu tumeshinda kwa kishindo. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini viongozi wetu wote wamezungumza kwa umoja kwa ajili ya kutujenga na kutusii kuwa yani yale tuliyofundishwa tunatakiwa kama hivi tulivyokaa humu ndani, ya ndani humu yaishie humu ndani, tutakapotoka tutoke na mengine ambayo tunaenda kufanya kazi zetu binafsi. Lakini mimi binafsi nipongeze sana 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 meza, maana hamjatuacha, tumekuwa wote kwa pamoja. Kuna viongozi ngazi ya kata, kuna viongozi yani tuseme viongozi matawi. Kwa hiyo tumesema kwa sisi, sijui niseme nini, nasemeni asanteni sana kwa kutupigania mpaka kuchukua ushindi.
Uchaguzi safi. Safi. Naona wote mnatabasamu. Kweli uchaguzi ulikuwa safi, tumepambana. Kwanza nipende kuwashukuru meza kwa ajili ya uwepo wenu siku ya leo rasmi kwetu. Tumeona mmeshirikiana na sisi vizuri sana, maana bila nyinyi sisi tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Pia niwashukuru wagombea jinsi tulivyopambana kuanzia wenyeviti wetu mpaka sisi wajumbe. Tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Wananchi wengine walikuwa wanatukatisha tamaa. Wakati mwingine hata viongozi wa chama waligawanyika, walikuwa wanatukatisha tamaa, lakini tulipambana. CCM oye! Kwa hiyo kupambana tulikoonyesha, naomba tukaonyeshe hata kwenye utendaji wa kazi. Kuanzia leo Tupambane kweli kweli, hata wale ambao walikuwa wanatupinga waone tunafaa. CCM oye! Wamama wenzangu, tumepita kwa kishindo, sehemu nyingi tumepita wamama kwa kishindo sana. Kwa hiyo natamani baada ya miaka kadhaa wamama wale wa baba tu na sisi tukajitoe, jamani, hatuwezi. Tunaweza. Kama Mama Samia anaweza na sisi tutaweza. Pale tukapindua miaka mingine na si wamama tukae pale tuonekane wenye nguvu. Barikiwe sana, karibuni. Kwa kusema hivyo niseme asante kwa kunipa nafasi.
Ni mara ya pili kuingia kwenye nafasi hii. Mara ya kwanza niliingia 2019 kupitia Chama cha Mapinduzi, na sasa ni awamu yangu ya pili nimeingia, na leo wakati huu nimekuwa rasmi mwenyekiti baada ya kiapo cha Mheshimiwa Hakimu.
Unawaahidi nini wananchi wa mtaa wa Ramadhani ambao wamekuamini na kukuchagua?
Lakini mimi kuna mpango kazi ambao nimeuandaa, na moja ya mpango kazi, mtaa wa Ramadhani ni miongoni mwa mitaa mikubwa ambayo ipo katika tarafa ya Njombe mjini, na miongoni mwa wakazi waliopo katika mtaa wa Ramadhani, mimi nina wakazi 9302 kulingana na sensa ya mwaka 2022. Lakini ambacho naahidi wananchi, kwanza moja, kuwaletea maendeleo. Niliwaahidi kwenye kampeni tutashirikiana na wananchi tuanze kufanya maandalizi ya kujenga ofisi za serikali za mitaa, kwa sababu imeonekana mitaa inagawika, lakini mitaa ikiwa haina ofisi wanapanga. Kwa moja kitu ambacho niliwaahidi ni hicho. Lakini la pili, niliwaahidi pia wananchi wa Ramadhani kutambua umuhimu wa maendeleo. Lakini la tatu, ulinzi na usalama. Mimi kama niliyepewa dhamana hii, wao ndio walionipa nafasi haya mambo matatu. Lakini yapo mengine madogo madogo, nafikiri haya baada ya kukamilisha haya ya kwanza ambayo ni kipaumbele, mengine nitayafanya.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa mkoani Njombe ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.